Na Yesu apewe sifa sana. Mungu wa mbinguni abariki. Pale mahali mlipo watu wa Mungu, mnapotuona hapa, tumetoka kubatizwa hapa kuzika utu wa kale. Maandiko yako wazi kwamba Yesu alipokufa aliifia dhambi, na ndio maana alibeba dhambi za ulimwengu wote. Kwa alipokufa aliifia dhambi. Na sisi maandiko yanasema kwamba tunapobatizwa tunakufa pamoja naye au tunazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kama Yesu alifia dhambi, na sisi tunakufa huu mwili wa dhambi tunauacha hapo, kama maandiko yanavyosema. Ubatizo wa Yohana Mbatizaji ulikuwa ni ubatizo wa toba na ondoleo la dhambi. Leo niko na maswali machache kwa hawa watu wa Mungu ambao wamebatizwa siku ya leo. Swali la kwanza, nini maana ya ubatizo? Au kwanza niulize kwanza, umejisikiaje kwa habari ya ubatizo? Karibu.
Najiona kuna hali fulani ya kuachia. Nilikuwa nasumbuliwa na uzito uzito kwenye mwili, najisikia mwepesi.
Amen. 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 Na amani ipo ya kutosha.
Amani ipo ya kutosha.
Amen. Barikiwa sana. Mtumishi wa Mungu, naonaje wakati umebatizwa sasa? Na niliona kuna namna nguvu za Mungu zilianza kushuka ulipoingia tu kwenye maji. Nini ambacho unasikia sasa?
Najisikia mwili mwepesi. Nashukuru kufunguliwa.
Amen. Amen. Okay, nini maana ya ubatizo?
Maana ya ubatizo ni hali ya kuzaliwa kwa mara ya pili. Unapozamishwa, unauzika utu wa kale, unapoinuliwa unakuwa kiumbe kipya.
Amen. Okay, neno batiza lina maana gani na limetokana na nini na nini na nini na nini?
Neno batiza ni neno lililotokana na neno la Kiingereza ambalo ni baptize.
Baptize.
Ambalo, yeah, walilichukua kwenye neno la Kigiriki ambalo linatokana na neno baptizo, ambao tafsiri yake ni zamisha ndani ya au chini.
Amen. Okay. Kwa kusema hivi, una maoni gani kwa wale ambao wanaweka maji juu hapa na wanasema amebatiza, na ikiwa batiza ni neno lililotokana, ni neno la Kiswahili ambalo limetokana na Kiingereza baptize, ambalo hili baptize likiwa limetoka kwa Wagiriki baptizo, maana yake zamisha ndani ya. Kuna watu ambao wanaweka hapa, una ushauri gani juu yao? Sababu kama ni zamisha na ndio kufa pamoja na Kristo, maana yake lazima hata kucha isionekane, vidole visionekane. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya 59, hivi ni mstari wa 3 na kuendelea, kwamba mikono yetu au vidole vyetu vimetenda uovu, si ndio? Kwa hiyo lazima na vyenyewe viingie, vizikwe. Mtu anawekwa hapa, je, dhambi haiwezi kukaa kwenye macho, kwenye kidole, kwenye mikono, kwenye miguu, na hajazika kile kiungo ambacho kina uovu? Hii ikoje? Una ushauri gani kwa wale ambao wanaweka hapa?
Ushauri wangu kwanza, inabidi wasome Biblia na kuielewa, kwa sababu Biblia inasema kwamba kwanza haijaruhusu watoto wadogo kubatizwa, na pia ubatizo maana yake ni kuzamisha chini. Kwa hiyo mimi ushauri wangu walisome neno na wamsihi Roho Mtakatifu waelimishe. Nadhani wataachana na hizo zana potofu za kuwabatiza watoto wadogo kichwani.
Amen. Barikiwe sana. Lakini hujajitambulisha jina lako, karibu.
Mimi naitwa Gabriel Lucas na niko na baba yangu hapa kiroho, Pastor Tito Japhet Mawa.
Amen. Kanisa?
Kanisa ni Shalom Bonde la Utetezi.
Amen. Maeneo?
Maeneo ni Chamazi Complex mkabala na uwanja wa Bakhresa. Karibuni sana.
Amen. Mama, una ushauri gani? Au una neno gani kwa habari ya wale wanaobatiza maji hivyo machache? Au una neno gani la kuongea? Karibu.
Mimi neno langu kubwa kwa mtu anayeona upande huu kashindwa, basi amie kwa kwingine.
Amen. Na wewe ulikuwa unaitwa nani?
Fatuma.
Na sasa unaitwa nani? Alikuwa anaitwa Fatuma na sasa hivi anaitwa Martha. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nikukaribishe na wewe. Huenda jina ulilo nalo linatesa maisha yako. Karibu pewe jina jipya. Maandiko yanasema mtu mmoja anaitwa Yakobo. Alipong'ang'ana na malaika akabadilishiwa jina akaitwa Israeli. Maandiko yanasema mtu mmoja alikuwa anaitwa Abraham. Alipokutana na Mungu akapewa jina Ibrahim. Huenda naona jina linatesa maisha yako. Nikukaribishe sana Shalom Bonde la Utetezi, ili utetewe na Bwana, na amani ya Yesu Kristo iwe pamoja na wewe. Sote tunasema tunawapenda tena. Bye bye. Amen.